Bashima Mlandege wanafanikiwa kupata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Simba katika mchuano wa Kombe la Mapinduzi. Mara nyingi timu hizi zilikuwa zikija hapa Zanzibar zinachukua alama zote tatu kwa maana ya ushindi mnono, lakini sasa hivi mmeonekana mnajitahidi. Nini kimewasukuma leo na kuweza kupata matokeo chanya dhidi ya Simba?
Kwanza jambo la kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kumaliza mchezo salama, hamna mtu yoyote aliyopata injury, ni jambo la kumshukuru Mungu la kwanza.
Nini siri ya mafanikio ya ushindi huu?
Mafanikio kwanza sisi tumeingia kwa kuheshimu Simba, hatujawadharau, ndo mpaka mafanikio yetu yamekuwa hivi. Sababu tumeingia tumewaheshimu kama Simba, Simba ni timu kubwa sana. Kwa hiyo tumeingia kwa kuheshimu ndo mpaka tumefanya vizuri hivi.
Mchezaji gani wa Simba alikuwa anakuvutia leo?
Mchezaji alikuwa ananivutia sana leo Chama, lakini ndio hayupo.
Huyu ndio mchezaji unayemkubali?
Namkubali.
Shukrani sana.
Asante.
Mlandege ambaye leo ameiongoza Jahala Salum, ameiongoza kupata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Simba Sports. Mwalimu, hii ni mara yako ya ngapi kuifunga Simba kwenye maisha yako?
Naam. Hii sasa hivi itakuwa ni mara yangu ya tatu kuifunga Simba. Kwa sababu Hiyo miaka ya nyuma mimi nilikuwa sipo.
Mara yako ya kwanza ilikuwa lini?
Mimi sasa hivi na miaka kama 7 toka nifundishe hii timu. Niwe nimetoka nao timu hii toka daraja la pili mpaka nimefika nayo hapa, mpaka nimepanda nayo Premier niko nayo hapa. Kwa hiyo sasa hivi na miaka karibuni 7 kwenye hii timu. Kwanza nilikuwa ni mwalimu mkuu, baadaye ndo kila nafasi zinapokuwa zinasogea na kuwa niko katika mwalimu msaidizi. Nimefanya kazi na walimu tofauti tofauti, nimefanya kazi na mwalimu Baris mara kwanza 2019, 2017, 18 ametokea bara amekuja hapa, mimi nimefanya naye baada ya kuachana na Tanzania Prison nimefanya naye hapa. Tukapata 2-4. Kanikimbia, sasa hivi amerudi tena, ameona umba bwana tuje tufanye kazi tena. Kwa hiyo naendelea naye kufanya kazi tena. Na ndio maana tumepata matokeo hayo. Kwa hiyo namshukuru sana mwalimu wangu, ananikubali katika kazi, tunakubaliana na tunafanya hii kazi tukupitia walimu wetu watatu, ikiwa tuna mwalimu wetu wa fiziki mwalimu Abdul Hamid Rashid ambaye yeye kidogo ana udhuru hakupata kuja kwenye hizi mechi zote mbili. Kwa hiyo tuko vizuri, tumejipanga na tumepanga game plan yetu iko vizuri na ndio hii imetuletea matokeo ya mechi yetu ya leo.
Unajisikiaje kuifunga Simba?
Najisikia furaha kwa sababu nimepata matokeo, kwa sababu mimi nilikuwa nataka nipate matokeo na ndio kitu ambacho nimekipata. Lazima nishinde ili niweze kujiwekea matumaini zaidi ya kwenda kusonga mbele kwenye mashindano.
Mara yako ya kwanza kuifunga Simba ilikuwa lini?
Mimi ndio hii mara yangu ya kwanza kuifunga Simba nikiwa na Mlandege. Ni mara yangu ya kwanza kuifunga Simba.
Lakini umewahi kufunga ukiwa na timu tofauti?
Simba hapana, nimetoka nayo draw hata Mapinduzi ya mwaka jana, ambayo nilitoka nayo draw mimi nikiwa niko hapa pia, kama mna kumbukumbu hizo nilikuwa niko hapa hapa. Nitoka nayo draw, sikumfunga lakini nimetoka nayo draw.
Vijana wameonekana kuwa na morali sana leo.
Ndio.
Nini siri ya mafanikio? Labda kuna ahadi yote mliwapa?
Hamna. Unajua ukiona sasa kitu physical manake hii timu wenyewe wachezaji wana ari ya kucheza mpira hapa. Na unaona kila mara sisi wachezaji wetu ni vijana. Sababu sisi ni program maalum ambayo tumeandaa kwamba lazima tuende na vijana kutokana na msisitizo wa rais kwamba vijana ndo taifa ambalo linahitajika sasa hivi. Tukiandaa hapa wachezaji ambao ndo watakwenda kutu concept kwenye timu za taifa na timu za vijana. Kwa hiyo huyo ni program maalum ambayo tumeiandaa kwamba hii ni lazima tuifuate hiyo program ambayo inasema kutoka hapa kwetu mpaka na FIFA yenyewe. Lazima tuandae vijana ili waweze kusaidia kwenye timu zetu na kwenda kwenye timu ya national team.
Shukrani sana.
Asante sana.